Come in.
Hey, habari yako?
Salama kabisa, vipi?
Nimepata mkubwa ama bado?
Ah, mkubwa nani?
Hey, habari ya najua sasa tuna corona.
Karibu keti. Safi kabisa. Sijui nikusaidie na nini, hapa ni kituo cha polisi.
Hey,
Sasa sijui kama kuna shida labda unataka kusaidiwa.
eh,
Uongee kwa wepesi zaidi fasta fasta, sababu kuna shughuli mahali inafaa kwenda kufanyika sasa hivi.
afande niko na shida.
Shida tena ya pesa.
Hapana, sio shida ya pesa. Kwa kwangu niko na wezi wameniibia bwana.
Wezi.
Wameniibia.
Ni wapi huko?
Alafu makosa wananiibia na wanaishi tu kwa nyumba yangu tu. Wanalala tu kwangu.
Na ni sehemu gani hapo wameiba?
Si hapa hapa tu nyuma, unaona tu kutoka hapa police station hapa nyuma hapa. Unaona hapa kwa hii boma inaitwa ya Wafurako. Mimi ni kijana yake. Ni hapa tu, hata hatuwezi enda na gari, tunaenda tu mguu.
So, subiri kidogo nikuitie maskari uende na wao. So
Bado wacha kwanza, sasa ndio nilikuwa nataka najua tunataka tukitoka hapa tunaandika statement. Sasa ndio nimekuja kuandika statement juu sikuwa nataka nishikilie sheria mkononi. Najua kushikilia sheria mkononi ni mbaya.
Ni vibaya sana hapo umegundua.
Sasa ndio maana nimekuja kwa mkubwa kuandika statement, alafu ndo tuende tushike hao wezi.
Sasa niambie.
Sasa niko na hao wezi wameniibia, alafu wanalala kwa kitanda yangu tena. Tunalala na wao kitanda moja.
Ah.
Na ni wezi wengi hata wanaweza fikanga hata 100.
Basi. Sasa hapo kuharakisha story nafikiri ni ite gari iletwe. So utatoa kitu tu, kitu utatoa ni kidogo tu, utatoa mafuta kama ya 5000 alafu
Hapana mkubwa. Hapana mkubwa, si ni hapa tu nyuma. Ni hapa tu nyuma ya police station tu hapa kwa mzee Wepuguru tu hapa. Hapo tu jirani yake mimi ndio niko hapo. Hata si mahali tutatumia gari.
Kwa hivyo unaona tutatumia nini basi?
Si hapa tunaenda tu mkuu, alafu tunakuwa tu kama utapata hapo kakunia tu kwenda kupepea hao wezi kwa kunia hapo.
Hao wezi wanashikwa na gunia ni wezi gani hao?
Si ni wezi bwana, unajua ni wale wezi wa kimabavu bwana.
Wapi hao tena, lini tena?
Kama mtu mkubwa anakuibia damu, anakuibia tu damu kwa mwili tu, anajua hata unajua pint moja ya damu vile ni bei kali.
Sasa raia, mimi bado mpaka hapo sijakuelewa, sababu sasa unazidi kunichanganya.
Si ndio nakuja mheshimiwa, polepole nikuelezee. Ah, jamani wezi, na tukienda hata na hii shopping bag hii ya shilingi 10 tu, hii shopping bag ya shilingi 10 tunaweza pepa hata wezi hata kama 100 tu, hao wengine alafu tutatili na hao baadaye. Juu ningeamua kuwaua ningeua wote.
Hao wezi ni aina gani hao?
Si ni kunguni tu.
Ah. Kunguni unaleta kwa kituo cha polisi? Hii ni ujinga gani? Kunguni chemsha maji, nenda kupambana na kunguni zako bwana.
Sasa hiyo ndio tunasemanga kushika sheria mkononi. Yaani assistant chief unaweza niambia niende niue.
Yaani unanipotezea muda, nataka ku simama bwana, simama, simama bwana, simama.
Sasa unajua umeharibu sasa.
Ah, kunguni.
Nitaenda kununua tumu sasa na niongezee na ratrat.
Ah. Ah, ah, kiongozi.
Nitanunua tumu sasa niongezee na ratrat nichanganye niue.
Kiongozi, nisikie huyo mtu. Nisikie huyo mtu kiongozi.
Mwenyewe ushanihalau kuua, nimeshikilia sheria mkononi na msikuje kunishtaki.
Ah.
Yaani kunguni wataweza niuma uma tuko nyumba na niipia yako tu tamu.
Ah. Kunguni unaletaje polisi?
Wananiipia tamu alafu
Brother, nitakuitia askari hapo uweko ndani bwana.
chifu mtu mkubwa unaniambia niende niue. Mimi nilikuwa nafikiri yako ni kuwashtaki wakuja wanilipe hiyo tamu alafu unaanza
Ah. Kunguni unaleta kitu cha kunguni tutabeba, tutafunga wapi?
si ni wezi, si ni wezi, si ni wezi wameniibia tamu.
Brother.
Sawa, wewe tumia nguvu tu. Tumia tu nguvu lakini siku ingine unasikia.
Funga, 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 funga mlango, funga.